Akizungumza mmoja wa wakazi aliyobomolewa nyumba yake, ndugu Makame Shame Makame, amesema kabla haijatokea tukio hilo nyumba yake ilichorwa X na watu ambao hawajulikani, na alitoa taarifa vyombo husika, lakini haikuchukuliwa hatua yoyote. Sheha wa shehia Tumbatu Gomani, ndugu Usi Hamisi, amewaomba wakazi waliochomewa nyumba zao kuwa na uvumilivu, kwani serikali ipo mbioni kuwatafuta wahalifu waliofanya vitendo hivyo na kuwataka wanaofanya hivyo kuacha mara moja, kwani vitendo hivyo vinaleta uhasama katika jamii.
Halafu pili, ningewaomba wananchi wasichukue hasira za haraka haraka na wasiwe na jaziba ya siasa, wawe ni watu wastahimilivu na wakubali amri za serikali.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Juma Kassim Tindwa, amesema vitendo vinavyotokea kisiwa cha Tumbatu visihusishwe na masuala ya kisiasa, kwani hivi sasa nchi ipo salama kisiasa na matukio hayo yanafanyika kwa sababu zao binafsi. Hivyo amewataka kukaa chini na kuyatatua matatizo yao.
Lakini ninachoweza kusema tu kwamba nawaomba watu wa Tumbatu, nchi imetulia, nchi ipo katika hali ya amani. Wao wasiye ndo chanzo cha kuvuruga amani, kwa sababu serikali haitokubali, itawachukulia hatua. Na tunapochukua hatua hatutazama CCM wala hatutazama CUF. Yoyote tukombaini kwamba anahusika, basi tutamchukulia hatua tu, bila kujali dini yake, bila kujali chama chake.
Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kuahidi kuwachukulia hatua za kisheria watakaogundulikana kufanya vitendo hivyo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Osman.